Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Napenda kufafanua kuwa maelezo yangu kuhusu dawa asili hayana uhusiano wowote na masuala ya tiba yanayoshughulikiwa na waganga wa kienyeji wanaotumia mazingaombwe, ushirikina, mizimu, mashetani na mambo kama hayo. Mawazo finyu tuliyopata ni kwamba tiba asilia ni mbaya. Imetufanya tujenge dhana ya kutothamini kilicho chetu kwa kuthamini kilichotoka nje. Napenda kufafanua kuwa maelezo yangu kuhusu dawa asilia hayana uhusiano wowote na masuala ya tiba yanayoshughulikiwa na waganga wa kienyeji wanaotumia mazingaombwe, ushirikina, mizimu, mashetani na mambo kama hayo. Hapa nina maana ya tiba inayotumia dawa za asili kutokana na majani, magome ya miti, mizizi, matunda kwa ajili ya kunywa, kupaka, kuchua na hata kunusa. Tiba ya kutumia dawa asilia ilikuwepo kabla ujio wa wakoloni. Wakoloni walipoingia nchini walileta dawa za vidonge, vimiminika na pia matumizi ya sindano. Baada ya dawa za kigeni kuingia nchini kwa tiba kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, umeibuka mtindo hivi sasa wa ama kudharau au kupuuza tiba asilia. Vilevile ulaji wa vyakula vya asili ulipungua na sehemu nyingine uliachwa kabisa. Kutokula vyakula vya asili umeshika kasi hasa kwa wasomi na wenye hali nzuri kiuchumi. Maana yangu ni kuwa makundi haya yameacha kutumia dawa zinazotengenezwa kiasili kutokana na kwamba wakiamini kuwa hazifai kwani zimepitwa na wakati. Mawazo ya aina hii yamepandikizwa katika akili zetu na wageni waliokuwa na dhana kuwa kitu chochote cha kiasili ni dhaifu na hakifai. Nakumbuka tulikuwa na dawa ya kulisafisha tumbo ambayo ikinywewa inaondoa uchafu ulioganda katika ukuta wa utumbo na pia utumbo mpana. Dawa hii ilitokana na mbegu za mmea uliojulikana kama ngeti. Baada ya siku moja mtu hujisikia mwepesi na kuwa na hamu ya kula. Walipokuja wazungu walituletea dawa ya Epsom salt. Dawa hii ilikuwa inafanya kazi kama ngeti, lakini ilikuwa na madhara hasa kwa utumbo mwembamba. Kwenye utumbo mwembamba kuna vimelea vinavyosaidia kufyonza virutubisho na kuviingiza katika mfumo wa damu mwilini. Kwa lugha ya kigeni vinaitwa vil, umoja ni vilius. Kama mtu akitumia Epsom salt, vimelea hivi hukuanguka na hivyo mwili kushindwa kupata virutubisho kwenye chakula na kuviingiza mwilini. Mwili huzofika kwa kukosa virutubisho muhimu kwa afya. Mawazo finyu tuliyopata ni kwamba tiba asilia ni mbaya, imetufanya tujenge dhana ya kutothamini kilicho chetu kwa kuthamini kilichotoka nje. Tunakwenda wapi wa Afrika? Mbona tunapotoka? Nini cha kufanya? Back to Africa Movement.